Ya Nairobi ambapo tunakupeleka hadi bunge wakati ambapo baadhi ya wabunge wanatoa kauli zao kuhusiana na suala la mahindi.
Bank account. The information that we have is that the Cabinet Secretary and the Principal Secretary disregarded the opinion of the SFR board. The law is very clear that you cannot incur any expense in that account and unless you get the approval of the SFR board via minutes tabled. So that's why we are here today to call for that the minister immediately resigned so that this matter is handled properly by the relevant agencies. Kwa ufupi ndio nipatie wenzangu ni kwamba taarifa imetufikia kwamba punde tulipolalamika kuagizwa kwa mahindi, hatukujua kwamba labda wizara imechukua hatua ya kuwalipa watapeli. Katika hazina hii ya SFR tuna ushahidi ya kutosha kwamba waziri alivunja sheria na alienda kinyume ya ushauri ya taasisi hii, na kampuni ambayo inaitwa Commodity House imewezwa kulipwa pesa bilioni 1.8 bila sheria kufuatwa. Pesa hii ni kati ya pesa nyingi zingine ambazo zimetengwa kununua mahindi mwaka huu. Na ndio hivyo tumekutana kama wajumbe, tunaomba waziri na katibu mkuu ndani ya wizara yake wajiuzulu ili nafasi ipatikane ya kuchunguza pesa hii ililipwa vipi. Mwaka jana serikali ilitueleza kwamba hawana pesa ya kutosha. Pesa iliyotolewa na serikali bilioni 4 imekuweko kwenye account. Kwa sasa serikali inaendelea kuuza mahindi iliyokuweko kwenye magala. Pesa yote takriban bilioni 12 itakuweko ya kununua mahindi mwaka huu, na tayari waziri amevunja sheria, amelipa matapeli bilioni 1.8. Kwa hivyo hata sisi kama viongozi wa wakulima tuna shauku kubwa sana na tunashuku pesa hizi zote ambazo zimetengewa wakulima kununua mahindi mwaka huu haiko katika hali nzuri. Kwa hivyo tumekuja pamoja kuitisha uchunguzi wa kina ifanywe na atakayepatikana hatua ichukuliwe. Kwa hivyo nitapatia Amisi, alafu waheshimiwa wengine pia waongezee. I'll give you the documents. They are here. Yes.
Yeah, peana document.
Yes.
Okay, thank you. I think a while back we demanded for the resignation of the CS for Agriculture, Mwangi Kiunjuri, and most of us have been so pronounced about it. And the reasons are bare. We can see that as we are complaining about the farmers' woes, a lot of money has already been paid. And we are talking about the backbone of the economy of this country, agriculture. They really, in any other jurisdiction, a person of his status should have resigned by now. I mean, a minister worth his salt, that a decent leader who has overseen a collapse of a major backbone of an economy. We are talking about sugar industry that has collapsed under his watch. We are talking about sorghum, pyrethrum, tea, coffee. They have all collapsed. Now maize is just the last drop. So we are saying, as leaders who come from the agricultural-based areas, regions, we are not going to watch as our farmers have cried. As we speak, we are anticipating a harvest, a bumper harvest in the next few months. While in our stores, there are so much maize rotting, others infested by... It's really a paradox. It's a big paradox that we are talking of importing 12 million bags, while we have so much rotting in our stores. Really, this one must stop, and we are demanding by the end of today, Kiunjuri really must have stepped down so that investigation is conducted.
We find out who are these cartels, because you've seen that this is a ministry that has been held at ransom by cartels, and they have refused to go. And we are demanding the ministry to take full responsibility and to come out clearly and face Kenyans and see Kenyans in the eye that what has gone wrong. And we need actually an intervention, an overhaul of this Ministry of Agriculture, really, because it is really, as a country, we've wasted resources in investing even in our budget in the Ministry of Agriculture without any tangible results for the farmers. So I think I will give to my colleagues who are also coming from the regions to say a few words, and then we'll let you media to ask questions. My neighbor, then Kuria.
Kuja upande, kuja huko.